Bwana sawa, kama tulivyowafahamisha kwamba tutakuja kuzungumza na mgeni na mgeni wetu tayari amekwisha fika, na kama tulivyoeleza kwamba kubwa zaidi tunakwenda kufahamu kuhusiana na afya ya kinywa. Karibu sana dokta, labda ujitambulishe kwa majina, lakini pia ni vyema wakajua unatoka wapi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Zumo Zigi John, ni daktari wa kinywa na meno katika hospitali ya wilaya ya Arusha ambayo inapatikana eneo la Njiro Container.
Jirani
Ndiyo,
Na amezungumza kuhusiana hivyo, kakumbuka bana ba mdogo wangu kuna kipindi aliniambia kwamba hospitali pale kuna wataalamu sana wa maswala ya vinywa na meno.
hospitali ya kinywa.
ndiyo.
Ndo Dr. Zumo huyo sasa.
Hao ndo makocha
Ndo makocha wa makocha. Bwana karibu sana Dr. Zumo.
Nashukuru, asante sana.
Mtu anaposema tunaposema afya ya kinywa, tunakuwa tunamaanisha nini? Kwa nini tuseme afya ya meno? Yaani wewe ni dokta wa afya ya kinywa, si ndio?
Ndiyo.
Sio dokta
wa meno.
wa meno.
Ni kwamba kwenye mdomo kuna ulimi, kuna vitu vingi. Kuna ulimi, kuna palate ile ya juu, kuna meno, kuna vitu vingi, kuna mashavu. Sasa hayo yote yanaunganisha kinywa. Umeona?
Ah, okay.
Ndiyo. Sio kwamba labda ni meno tu mdomoni, hapana.
Mm.
Kuna vitu vingi.
Na okay. Kwa hiyo mtu anakuwa na, yaani mnakuwa mna deal na vyote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kinywa kizima. Kinywa sio meno, kinywa ni paka hizi lips.
Mm.
Lipsi, mashavu haya, cheeks, ulimi, umeona,
Mm.
No, okay.
palate juu, hii dari ya huku juu hii.
Mm.
No, okay.
Okay.
Ndiyo.
Sasa dokta, mnavyosemaga ishu ya afya ya kinywa huwa mnamaanisha nini hasa?
Ina maana vitu vyote viwe sawa.
Mhm.
Kama ni meno, muonekano meno ni kusiwe na shida, kusiwe yani na tatizo lolote, labda kwenye kinywa, labda kwenye mashavu, labda ulimi, lipsi. Kuna wengine unakuta amezaliwa lakini amekatika hapa, tunasema cleft
Yeah.
Mm.
lip. Unakuta mdomo haujaungana. Hayo yote ni matatizo ambayo yanahusiana na kinywa na meno.
Kwa hiyo mtu yoyote, kwa mfano mtu aliodhurika au kutoka katika, yani mwenye alama au kidonda katika mdomo, huyo hapaswi kumwona daktari mwingine zaidi ya kina nyie madaktari wa.
Ndio, ndiyo, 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 kwa sababu hiyo ni field ambayo ni sehemu ya matibabu ambayo tunafanya.
Oh.
Umeona?
Kwa mimi nikajua mimi si nimeumia tu, sio daktari, si lips imekatika.
Yeah.
Mm.
Ngoja niende kwa daktari mwingine tu wa kawaida. Kwa hiyo lazima nije kwa nani?
Wakashone.
Kwa dentist, daktari mwingine anaweza kukutibu, lakini vitu hivyo ni vitu ambavyo viko specifically kwa madaktari wa meno.
Hebu tuambie daktari, nini ambacho unataka kutuambia kwa Watanzania?
Mimi sana sana hapa nataka ni waambie kwamba huduma tunazotoa hapo kwetu. Kuna huduma, hiyo ni hospitali mpya actually, ni hospitali ya jiji la Arusha. Alafu kuna huduma ambazo tunatoa kwenye kitengo chetu. Actually hospitali inatoa karibu huduma zote, lakini bado kwa sababu bado iko inaendelea kwenye ujenzi, ina maana itakapokamilika kutakuwa na vitengo vingi karibu 12.
Mhm.
Ndio, ambavyo vitakuwa vinatoa karibu huduma zote, na ile hospitali ni hospitali ya kitalii. Kwa hiyo ujenzi unaendelea, itakuwa sawa, ila mimi ni daktari wa meno, natetea upande wangu zaidi.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni huduma gani ambazo inakuwa inatolewa? Kwa sababu mimi ni mnufaika pia katika hiyo hospitali, na yani tunazungumza na daktari kwa sababu mimi tayari nilishapita huko na
Mm.
Ndio, ndio.
nimehudumiwa katika upande huo. Huduma ambazo zinatolewa pale ni zipi?
Sawa, huduma tunazotoa, tunaziba meno ambayo yameharibika, tunasafisha fizi. Mwingine fizi unakuta zinatoa damu, hajui nini cha kufanya. Unakuta kuna uchafu tunautoa. Pia kuna kutengeneza meno bandia kwa mtu ambaye amepoteza meno, labda hajui jinsi gani atafanya nini, tunamsaidia kwa kutunaye mtaalamu pale wa meno bandia.
Okay.
Ndio. Alafu pia Ehe, labda jino limelegea limetoka, ama umepata ajali jino limetoka.
Yaani wale wenye pengo. Hivi ni mtu anayetumia jino bandia, dokta, ni mtu ambaye ni lazima jino lio limetoka, au kwa mfano akina sisi wenye brown teeth, tunaweza kwamba kuna meno bandia kuweza kuyatumia?
Kwenye brown teeth hiyo tunaita fluorosis kitaalamu. Hiyo ni haufanyi, hauweki jino bandia. Unaweza ukaweka jino lakini mpaka ulichonge kitaalamu lile jino, alafu unalivalisha kitu kama kofia. Umeelewa? Lakini kwa hiyo ninaosemea mimi ni meno yameng'oka. Labda umeanguka ama umepigwa ngumi, jino limefyatuka limetoka. Sasa unataka kufanya replacement. Ukitaka kufanya replacement unawekewa meno bandia. Umeona?
Okay.
Sasa tunaye mtaalam pale wa meno bandia pale hapo kwenye kliniki yetu ya
Hapo hospitali. Okay.
Na kuna hii wanasemaga kujaza meno.
Ndio.
Ile uwaga ni inafanyikaje na mchakato wake ni kwa mtu ambaye labda anakuaje?
Ile inatokea ni kwamba meno, unakuta meno tunayatumia kila siku. Tunakula, tunakunywa. Sasa kuna vitu ambavyo vina, kwa mfano kama vitu vyenye sukari nyingi. Ukiwa unavipenda sio vizuri sana, una vila, yani moderation, una kwa unanilio. Ni kama pombe, ukinywa nyingi sana lazima itakuletea shida. Sasa unakuta ni kwamba meno yenyewe huwa yanatoboka kirahisi sana kama unawekea sukari nyingi. Sukari nyingi ile, kuna kitu, kuna bakteria wako mdomoni, tunao hata mimi, mtu yoyote ule anao bakteria wengi. Sasa unavowapa sukari wale bakteria wanazaliana, wanakuwa wengi mdomoni. Wakishakuwa wengi wale wanatoa toxin kama tindikali fulani hivi. Sasa ile tindikali, ile acid ndio inayeyusha meno, inafanya jino linakuwa teketeke, linakuwa soft, linatoboka. Sasa likitoboka unatakiwa uwai immediately, uwai kuliziba. Ndio maana huwa tunashauri watu wawe wanafanya check up. Check up at least angalau hata mara moja kwa mwaka, au kama unaweza kila baada ya miezi 6 una check meno yako.
Dokta, kwa hili kanda kaskazini tunaongozwa kwa kuwa na brown teeth. Haswa Arusha, Kilimanjaro, nadhani kwenye mikoa, lakini kuna mikoa mingine nadhani kusini nimekuta pia watu wana brown teeth. Nikasema huyu atakuwa ametoka Arusha. Nikaambiwa huku wana tatizo hilo, wanasema sijui ni maji na vitu kama hivi.
Ndio.
Ni kweli kwamba mtu mwenye meno ya brown teeth meno yake hayana ana tatizo la afya ya kinywa tofauti na mtu mwenye meno meupe, kwamba yoyote mwenye meno meupe yani kinywa chake kiko safi na salama, lakini mwenye meno ya brown kinywa chake sio safi na salama. Yeah.
Ile unajua inatokana na madini ambayo kwa Kiswahili tunaita magadi. Sasa unakuta ni belti hii iliyopitiwa na bonde la ufa hii.
Okay.
Unakuta kwenye ardhi hiyo yale madini ni mengi sana. Yale magadi. Hiyo condition tunaita fluorosis kitaalam. Ni meno yanakuwa brown. Sasa ile sio meno tu, hata mifupa hii ambayo hatuioni imefunikwa na nyama, na yenyewe pia kama ukienda kwa masurgeon wale wanaofanya surgery za mifupa utakuta mfupa sio mweupe, utakuta una rangi.
Okay.
Sasa sio kwamba labda ni uchafu, no. Ni yale madini ya fluoride yamezidi. Yanafanya jino linakuwa brittle mpaka linakuwa rahisi kuanza kama kupukutika hivi. Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba ni mgonjwa.
Ila sasa inatakiwa akianza kupukutika tu, au kama ile rangi upendi, ndio unafanya coating, una repair, unatengeneza ili apate muonekano. Unaweza ukafanya tunaita veneering, ukafanya kama coating ya madini ile, au ukafanya na nilio crowning. Umeelewa hapo sasa?
Na kuna baadhi ya watu labda wana wasiwasi sana. Kwa mfano watu ambao wanatokea kanda ya kaskazini huku, inapokuja swala la kwenda kusafisha meno,
Mtihani.
Kufanya yawe meupe.
Ndio.
Achilia mbali gharama, lakini wengi wao wana wasiwasi kwamba ya madhara, kwamba naweza Mwepesi, au pia naweza pale ndo nikapata makensa sijui nini, maradhi na mambo mengine kama hayo.
Yatakuwa mepesi.
Huo wasiwasi dokta, upo?
Huo
Na tunafanyaje sasa ili kwa Mtanzania anayesikiliza sasa hivi aelewe kwamba kuna madhara yatatokea au hakuna madhara?
Sawa. Kwa mfano kwa mtu ambaye hapendi ile rangi, anaweza akafanya hizo procedure nilizokuambia, akafanya veneering kama coating fulani hivi unatengeneza. Lakini sasa ile kuna procedure zake. Kuna mwingine, kuna kitu tunaita kama kufaili lile jino. Unalitengeneza liwe somehow rough ili ukiweka ile material ikamate.
Ishike.
Huwezi kuweka sehemu ambayo iko smooth kama kioo ukaweka material ikakamata. Kwa hiyo sasa pale ndio tunapo madaktari sasa, inategemea daktari na daktari.
Daktari.
Mwingine analisugua kabisa lile jino mpaka linakuwa very sensitive. Sasa hiyo kidogo inaleta changamoto. Umeona, mwingine anajua ni kutrim tu milimita kadhaa unapunguza ya jino, alafu unafanya coating. Basi unampa instruction mtu jinsi ya kutunza yale meno basi. Lakini sasa hiyo kuna mwingine anachonga as if anataka aweke crown. Maana ukiweka crown lazima ulichonge sana jino. Alafu unakuja unalivalisha kofia.
Kwa umezungumza kuhusiana na crown, Dr. Zumo.
Ndio.
Mtu anayekewa crown anakuwa na shida gani? Kwa sababu tumeona kuna watu wengine wanaweza wakaona kwamba ni fashion, mtu kavaa nyaya, yani kazungushia kwenye meno,
Ukazungushia kwenye meno.
Kwenye zile
amezungushia fancy meno, umeona? Yani mtu anaweza akasema kwamba huyu labda ni sister du au ni brother meni kaeka, lakini kumbe
Aha. Hiyo ya kuweka waya unamaanisha nini?
Yaani vile
Braces zile ama nini?
yes.
yeah.
Wanaweka kama virembo.
Sasa ile braces ni treatment. Ile ni treatment, ni matibabu ya kunyoosha meno.
Okay.
Unakuta meno hayajakaa kwenye mpangilio mzuri. Umeona? Sasa daktari anajaribu kuyaalign, kuyapanga yaonekane vizuri. Unakuta jino limetoka nje, limebanwa, limekaa hivi. Yani tunasema ni crowded, yako crowded. Au unakuta biting yake sio nzuri, meno yanakuwa open, anataka yarudi.
You know.
Ndio unaweza ukamvalisha zile braces. Lakini ile uliokuwa unasema crowning, crowning ni kama jino limekuwa weak.
Okay.
Labda umeliziba, lakini unaona kabisa hii filling haita last long, haitakaa kwa muda mrefu, unataka uisupport. Umeona, ndio unalichonga kidogo, alafu unalivalisha ile kitu kama kofia. Sasa ile kofia ni ngumu. Ziko material tofauti tofauti, inategemea na uwezo wa mteja. Ndio ile unakuja unavalisha, ile ndio tunaita crown.
Okay.
Lakini hiyo uliosema kuweka kama waya kama senyenge, ile ni braces.
Piga senyenge kwenye meno.
Ile ni kwa ajili ya ku arrange meno, kuya align yakae vizuri.
Okay. Na ni kwa mtu yoyote meno yanaweza akarudi au ni hata sisi ambao tumekomaa kabisa tayari?
Ile ni guarantee. Inawezekana. Inawezekana. Ila ukiwa age ndogo ndio ina respond haraka sana. Kwa mfano ukiwa kuanzia 13, normally ni 14, 15 mpaka 20 hapo 25, meno yana respond haraka sana.
Kuliko nani?
Dokta, kwa mtu ambaye anataka kwenda kusafisha meno yake au amesafisha meno yake,
Ndio.
namna atakavyokuwa anahudumia kinywa chake ni tofauti na maisha ya kawaida tuliyozoea, au kuna namna nyingine ambayo atapaswa kuwa anazingatia zaidi?
Ndio.
Ikiwemo pamoja na kupangiwa vitu, baadhi ya vitu vya kula.
Yeah, kuna masharti ambayo yanakuwepo pale.
Kuna masharti yote ambayo mtu anakuwa anayapata.
Masharti yapo kwa sababu unapofanya, let's say kama vile mtu anabadilisha rangi meno, ni ile ni coating unaweka, hukuzaliwa na ile kitu. Kwa hiyo lazima kuna instruction lazima mtu afate, otherwise itakuwa kila saa unarudi kwa yule dokta kwamba bwana, da, mbona umeniwekea lakini mbona imetoka?
Imebanduka.
Sasa kwa
Kwa hiyo kuna baadhi ya chakula natakiwa usile.
unakula vitu vyote ila vinatakiwa visiwe vigumu. Kwa mfano kama mtu anataka umemfanyia veneering, umefanya whitening ile, alafu mtu anataka amenye miwa au mbavu zile anataka ashindane na nyama ya Kiarusha mbichi ile avutane nayo, ile inaweza ikafanya ile ikatoka. Lakini kwa time, sio hapo kwa hapo, inatoka au inaanza kufracture taratibu. Kwa hiyo somehow ukifanya ule urembo ukumbuke nao kuna Kila kitu kina gharama yake.
Yeah, sure. Kwa hiyo ukitunze.
Sio kwamba ile umezaliwa nayo, no, ukuzaliwa nayo. Ndio maana huwa tunashauri kama mtu ana nguvu anafanya crowning. Crowning unaweza ukavuta kitu chochote. Lakini kuna hizo veneer hizo ambazo
Umesema crowning ni inawekwa cover au inakuwaje yenyewe?
Yes, ni kitu kama kofia.
Ah, okay.
Jino linachongwa, linapunguzwa size kidogo. Sawa? Alafu unachukuliwa kipimo, technician yule fundi wa meno bandia sasa ndio anaenda anatengeneza yale meno. Vile vile, yani size ile ile kwa kipimo kile kile ulichompa, alafu wewe kazi yako daktari ukija ni kumfitisha tu, kumwekea yale meno. Kuna dawa unafitisha ina set basi.
Ndio. Dokta, nini sababu ya kwa sababu wewe upo katika kitengo na unakutana na wagonjwa wengi sana. Moja kati ya watu wanakuambia moja kati ya eneo ambalo linauma zaidi ni katika upande wa jino. Ndio wanakuambia lina maumivu kuliko kitu kingine chochote. Lakini mwingine aliumwa na kitu kingine ambacho hajaumwa na jino,
Linauma sana.
Sikio.
anakuambia we sikio. Lakini kama mtu ameumwa na jino inaunganisha sikio,
Kichwa,
kichwa, macho, yani jino likikuma unauma mpaka yani kila mahali unasikia, yani eneo lote la kichwa linakuwa linauma. Nini sababu ya magonjwa ya meno ambayo yanapelekea hasa watu wengi wanaokuja kwako unagundua kabisa kwamba hawa ni kwa sababu hii, na kuna utofauti wa maumivu ya jino kwa mtu na mtu au kwa jino na jino?
Kitaalamu huwa kuna kitu tunaita pain threshold. Yani ile ability ya wewe kutolerate pain. Hiyo inatofautiana mtu kwa mtu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu kumchoma sindano ile mtu mzima ikawa ni shida, lakini mtoto mdogo the same sindano ukamchoma.
Ukamchoma na akatulia.
Kwa hiyo kiwango kile cha mtu kuvumilia maumivu hakiko sawa kwa binadamu tulivyoumbwa. Umeona, kuna mwingine anakuambia umeshachoma wakati wewe umeshamaliza.
Tayari.
Lakini mwingine akiona tu ile sindano yani ana panic, atarusha miguu na nini, inakuwa umeona. Kwa hiyo meno actually yanauma. Yanauma kwa sababu especially usiku wakati umejaribu kupumzika unakuta lazima tukipumzika heartbeat kidogo zishuke chini ili tuweze kulala.
Na ndio nilikuwa nataka kuuliza, ilikuwa swali la kwanza, kwa nini jino liume tu usiku?
Usiku.
Sasa wakati ule unataka upumzike na lenyewe ukiona vile ujue ni kwamba jino limetoboka sana. Ina maana lile shimo limeenda deep mpaka limegusa sehemu ya pulp, sehemu ya kiini cha jino. Sasa wakati ule unataka ulale upumzike, lazima mapigo ya moyo yafanye nini? Ili ulale wewe binadamu, lazima mapigo ya moyo yafanye nini? Yashuke.
Okay.
Ili uweze kupata, utaona ile unapata dizziness kama usingizi. Umeona, na ni kile kitu ambacho umekuwa nacho, ikifika tu saa 5 lazima utalala.
Ndio muda maumivu na yenyewe yanaanza.
Sasa
Hata mbaya zaidi ni kwamba hata kama unajua kwa mfano kwa sisi kuna muda tunaweza tukajipa si ambao tunaingia asubuhi makazini. Labda mimi kile ikifika saa 5 inabidi nipumzike labda nusu saa.
Oho.
Ule muda sasa ndio muda ambao na lenyewe
Mama.
Linaamka.
Linaamka.
nakwambia hakuna kulala. Kama limetumwa.
Yani unakuta labda kipindi kile labda umelala umejisahau, mdomo uko wazi, hewa ikiingia tu ikienda ikigusa pale ina provoke pain. Au unaweza ukakuta mate tu yale yanaingia pale akigusa tu, kwa sababu si tayari mishipa ya fahamu iko wazi. Umeona? Sasa ikiwa wazi ndio hapo unapata pain sana. Ndio mtu unakuta anatumia painkiller kupata relief kidogo alale. Maana painkiller ile itazuia yale maumivu kwa muda tu. Alafu ikiisha nguvu maumivu yanarudi.
Yanarudi.
Sasa ndio hapo panapokuwa na changamoto. Mchana tunakuwa busy. Umeelewa? Tunakuwa busy, tuna move, tunafanya nini? Maumivu yanakuwepo lakini huwezi kuyasikia kama usiku. Usiku unataka upumzike, urelax. Ndio lenyewe linasema no, huwezi kurelax.
Na niko hapa.
Niko hapa.
Da. Ni kama pepo mwana.
Umeelewa sasa?
Hivi kuna mtu alishaumwa na jino hapa?
Mm.
Eh?
Mm.
Eh.
Bana,
Meno umetoboka.
Eh?
Lona
Mimi nimetoboka moja hapa.
Limetoboka lakini limewahi kukuuma.
Tena usiombe ukajisahau ukatafunia sasa pale.
Kitu kikaingia pale.
Wewe. Hey.
Ronaldo aliwahi kuniambia, nimemsikiliza dokta pale, aliwahi kusema kwamba jino, yeye alizungumza kwamba jino huwa linauma usiku kwa sababu hizi fizi usiku huwa zinakuwa laini kuliko mchana. Pana ukweli?
Huyo aliyokuambia hivyo sio daktari.
Sio daktari, yani Sio daktari.
Hapo hakuna ukweli. Ukweli ni kwamba yani unakuta usiku ili uweze kulala lazima mapigo ya moyo yafanye nini? Yashuke chini.
Basi ndio maana watu wanafarikigi usiku wakiwa wamelala.
Na Dr. Zumo, kuna utofauti wa maumivu ya jino la juu na chini?
Hakuna, maumivu yako sawa, ila ni kwamba unakuta let's say jino la chini, mshipa unaosupply upande huu mmoja labda tuseme upande wa kulia ni huu mshipa wa fahamu. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa confused ukasema jino linalouma ni hili, kumbe ni la mwisho. Ni kwa sababu unakuta ile nerve moja ikishakuwa irritated, ikishapata shida, inasambaza maumivu upande wote, lakini ni maumivu yako sawa, juu na chini yako sawa.
Na dokta, harufu ya kinywa huwa inasababishwa na meno au kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikasababisha mtu kuwa na harufu mbaya kinywani?
Ndio Kinywani meno kwanza ni kitu cha kwanza. Meno ndio kama hivi nilivyosema hapa, huduma tunazotoa kusafisha fizi. Umeona, unakuta meno yale kuna utando fulani unakuwa umezunguka kwenye meno wanjano au ukikomaa sana unakuwa brown, saa nyingine unakuwa black. Sasa ile pia huwa inaleta nanilio mbaya, harufu mbaya. Ni kwa sababu unakuta ni bakteria wale wamekaa, umeshaelewa eh? Sasa wale bakteria huwa wanatoa gesi, kuna gesi fulani wanatoa, umeshaelewa eh? Ile gesi ile ndio inaoleta harufu mbaya mdomoni. Sasa ukiona kama vile daktari mtu akicomplain kama hivyo ana shida ya harufu, inabidi lazima ufanye thorough check up. Umwangalie, je, meno yake yako sawa, ni masafi? Utaangalia huku kwenye wanaita nini, Koromeo huku.
Kwenye koromeo.
Pia huwa kuna pochi kuna vitu vinaingia huku vyeupe tunaviita tonsillar stones. Na venye pia huwa vinaleta harufu mbaya, very offensive smell. Sometimes mtu anaweza kufanya akatema kitu cheupe. Sasa unakagua, alafu kuna njia ya kuna mtu anaweza akawa na infection labda kwenye kifua au tumboni.
Tumboni.
Ile smell nayo inafanya nini? Inapanda. Sasa wewe kama daktari unatakiwa unakagua area yako. Mimi bwana, maeneo yangu ni meno, nakagua meno, labda utaangalia na huku kwenye koo, kuko salama, kuko safi.
Koo.
Sasa ile ndo una expect bwana, hebu nenda kafanye check up, labda kifua, labda mtu anajipu kwenye kifua huku, au labda let's say labda kwenye pua huku. Sasa hivi vitu vyote vina muingiliano huku, umeshaelewa eh? Kwa hiyo unaweza ukawa unapumua hivi, ile harufu inatokea somewhere.
Kwa hiyo kwamba harufu ya kinywa ina sababu nyingi zaidi ya meno.
Ndio Yes. Sio meno tu, kwa sababu pale unatakiwa kwanza unaenda kwa daktari wa meno, naomba, naona sipati smell nzuri, naomba unikague, uniangalie. Labda na hiyo utapata mwenzako atakwambia, ah, baba nani, hebu nenda kapige mswaki au mama nani, umeona, mbona sikuelewi, mbona kama mdomo umechacha.
Yale yale.
Unaenda daktari anakukagua vizuri, kama kuna mashimo meno yametoboka, lazima ataleta hiyo smell mbaya. Kama kuna utando huo, uchafu ule ambao umezunguka kwenye meno, lazima meno yataleta nani, harufu ambayo sio nzuri. Mwingine unakuta labda ulimi hausafishi, kwa sababu tunashauriwa tukipiga mswaki pia tu tunasafisha. Mwingine afanye flossing. Flossing unaelewa? Ni
Kutoa vile vinani,
Uchafu.
Kutoa uchafu katikati ya jino na jino. Tunatumia zile dental floss, zile nyuzi zile.
Nyuzi.
Ni muhimu sana hivyo vitu. Sasa ukiwa unafanya hivyo vitu unakuta kinywa kinakuwa kisafi. Unless daktari wa meno akiangalia akiona huna shida kote, ata suspect somewhere else, labda kwenye koo huko au kifua.
Umeona?
No. Hivi na dokta, kufikia hatua ya mtu kusikia harufu ya ye mwenyewe, ye inakuwa nimefikia ni stage mbaya, au sio harufu ya kinywa inatokea labda katika sehemu nyingine kama kwenye labda juu ya pua huku au tumboni?
Hiyo ni kama ukianza kujisikia wewe mwenyewe inakwenda mpaka unazoea, lakini sio hatua nzuri. Unatakiwa ujaribu uende kwa wataalamu, waeleweshe, waambie bwana, mimi nina tatizo hili, nifanye nini?
Na ina tiba yake.
Lazima, kwa sababu lazima daktari ugundue source. Hii harufu inatokea wapi? Umeona, daktari wa meno ata exhaust pale, ataangalia, atakukagua, atacheki, kuna jino hapa naona limetoboka. Hebu tulizibe ili tuangalie itakuwaje. Linasafishwa, linazibwa. Umeona bwana. Sasa mwingine unakuta ana meno yametoboka mengi. Hata ungepiga mswaki mara 5 kwa siku. Lakini kama meno yametoboka, yale tunaita ni kama retention site, ni kama ni kitu ambacho kinaweka ukila chakula, nyama ya juzi ya jana yote inaingia pale. Lazima itakuletea
Unatengeneza kadampo kako mdomoni. Unaweka kadampo kako. Dokta, kwa mtu ambaye anakuja hospitali jino linamsumbua, na unajua watu wengi wakija pale anakuja anakuambia nimekuja kung'oa jino. Huwa kabla ya kung'oa jino unamshauri labda ili jino bwana ili lafaa kutolewa, au unaweza kumshauri kwa nini utoe ili jino, labda tulitibu kwa njia nyingine?
Ndio, hiyo ni katika sehemu sisi tunavyoshauri. Tunashauri mtu, hatupendi watu wang'oe. Kwa sababu uking'oa ni kama vile umekata mkono au umekata kidole, vikiwa pungufu ufanisi unakuwa mdogo.
ushirikiano unakuwa mdogo.
Kwa hiyo jino unavyolitoa moja utalitoa kwa sababu linakuuma, lakini tayari umepunguza ile. Maana meno huwa yanategemeana. Ndio maana Mungu ameumba 16 juu, 16 chini. Jumla ni mangapi?
32.
Yes. Kwa hiyo utakapotoa somewhere ya jino, ina maana umeacha sehemu fulani ile jino halitakutana na mwenzake, yule uliomtoa na yule aliyokuwa juu au chini. Kwa hiyo utakuta lile jino with time linaanza kurefuka. Kwa sababu na lenyewe linataka ling'ate.
Yani ligusane na nani?
Ligusane na mwenzake. Ndio maana unakuta meno yetu tukiwa wadogo yanakuwa kama msumeno hivi.
Sawa sawa.
Lakini jinsi umri unavyokwenda yanaanza kuwa flat kwa sababu tunayatumia.
Yanakuwa sawa.
Sasa kama jino halina contact na mwenzake linaanza kurefuka. Hiyo ndio disadvantage ambayo
Linakuwa.
Nakuwa na rambo hivi.
linakuwa refu. Umeona? Sasa hiyo ni moja ya disadvantage ambayo unatakiwa umueleweshe mteja. Alafu pia jino lina repair, una repair. Unless kama mtu, watu wengi wanapenda kung'oa kwa sababu unakuta uwezo. Lakini kama unaweza kulitibu na kulisave ni kitu kizuri.
Kwamba linaendelea kubaki liwepo.
Na unaendelea kulitumia kama kawaida. Sasa watu wengi huwa wanakuja at the very late stage kwamba jino tayari limeshaanza kutengeneza, tunasema granulation tissue, kama kajipu fulani huku pembeni. Kwa hiyo hata ukifanya yale matibabu kidogo kwa haya meno ambayo yana mizizi mingi kidogo inakuwa na changamoto.
Da. Mtihani sana.
Lakini kwa haya meno ya mbele haina shida.
Kuna umuhimu wote wa jino kwa mtu, kwa sababu tukiangalia watu ambao wametoka meno kidogo unaona ameshakunjika sura yani. Kuna uwezekano wa kijana kung'oka jino na akakunjika sura ikabadilisha mfumo wa sura yake, sio mfumo wa mdomo, yani mfumo wa sura yake imebadilika kwa sababu ya meno.
Yes, meno huwa yana kazi nyingi meno. Mbele mbali na kutafuna na nini, lakini pia anakupa muonekano.
Okay.
Umeelewa eh? Uzuri kama ni wa mtu mwanamke mwanamume, meno pia yapo. Umeshaelewa. Sasa meno ukiyapunguza kidogo kunakuwa na changamoto. Kwa mfano kama haya magego ukiyatoa yote lazima upate hollow cheeks. Lazima
Sasa si ndo wanatafuta hawa? Si ukatoe, ujue daktari akakutoe upate dimples.
Ah, wewe hapana. Nipo kwa sababu kung'oa meno.
Atakuwa koko, atatisha sana. Unakuta ile una meno yana cheeks hizi zinatumbukia. Unakuwa kama mtu wa miaka 90 au ni mbaya. Ndio maana unakuta mtu akiwa amepoteza meno mengi, tunamshauri aweke yale meno ya bandia.
Okay.
Ili arudishe tena ile
Muonekano wake.
Hivi dokta, kwa mfano kwenye mtu akikosea kwenye kung'oa jino inaweza ikapelekea kupata madhara mpaka kufariki dunia.
Ndio. Hiyo ndio inawezekana, lakini sasa ndio maana unatakiwa ukiwa na jino linakuuma uende kwa mtaalamu. Mtu mwingine atakung'oa tu, jino lina jipu anang'oa tu. Hii haitakiwi. Inatakiwa kuna stage ambayo unaona hili jino hapana, limeshatengeneza jipu, mtu amepata swelling, siwezi nikamng'oa. Unamkava kwanza kwa dawa, unampa dawa anatumia. Japokuwa mteja hata kuelewa. Asilimia kubwa za wateja hawaelewi mpaka umueleweshe, na pia bado hataridhika. Unamwambia bwana, ile jino tayari liko infected, lina infection kubwa. Labda umepiga na x-ray inakuonyesha kabisa jino limetengeneza jipu kubwa. Sasa wewe ukienda uking'oa huwezi kujua kinga ya mwili ya mtu iko vipi. Kile kinachosababisha mtu anakufa ni kinga yake ya mwili. Ikiwa iko kidogo chini, uking'oa ile ndio inakuwa kama inaamsha sasa. Labda na yeye yule umemng'oa, alafu unywaji wake wa dawa anasema mimi ni Mwarusha sinywi dawa bwana.
Unapiga mizizi.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana infection kuingia kwenye mwili na kwenda kwenye moyo au kwenda kwenye brain na kumsababishia mtu mauti. Lakini kama daktari unatakiwa uangalie, je, hili jino natakiwa nilitoe au nimkave kwanza na dawa? Unamkava at least for 5 days, anatumia na ule uvimbe utaisha, maumivu yataisha. Wengine huwa hawarudi. Anaona si nimeshapewa dawa nimepona, harudi. Lakini baadaye itakuja itarudi tena.
I see.
Hivi nini kinasababisha ile mbebano mwa meno?
Meno.
Meno. Ile unaweza ukakuta sababu kubwa, unakuta kwa mfano kama sasa hivi wazazi yani wanang'oa watoto kabla ya wakati.
Ya hao wenyewe hawapeleki watoto hospitali, ila kuna bibi au mtu pale kijijini huwa ndo mtu maarufu
Wakung'oa jino.
Sasa ile unakuta mara nyingi huwa ni sababu ya wazazi, au saa nyingine unaweza ukakuta labda umerithi, taya lako ni dogo, meno yanaota ni makubwa, kwa hiyo yanakuwa somehow crowded. Lakini kuna treatment ile. Ukiona hali kama ile unaenda kuomba ushauri, sio unaenda kwa bibi hawa ambao wanakuambia sijui kuna meno ya plastiki sijui nini. Huko utapotea kwa kweli.
Hivi ni kweli kuna kuaga na meno ya plastiki?
Mimi nikuulize wewe ni wa plastiki?
Maana kweli unaweza ukakuta sisi wamama watoto wetu wadogo naambua mtoto huyu ameota jino la plastiki.
Kwa sababu haya yapo.
Hiyo
Apelekwe kwa bibi fulani ndio anayeng'oa hiyo meno ya plastiki.
Hivi
wanawapeleka.
waga kuna jino la plastiki kweli?
Hakuna. Kinachotokea ni kwamba unakuta kuna kitu tunaita kama malengelenge hivi, ni formation, unakuta ni jino linaandaliwa litoke, lianze linatengenezwa. Sasa yale kama malengelenge ndio unakuta mtu huyu mtoto wangu huyu bwana. Mpaka kuna mama mmoja juzi nimemgombeza sana. Sasa mtoto wangu ana meno ya plastiki, nikamwambia mama, kama uniamini mimi nenda sehemu nyingine unayo.
Mwanangu hiyo kitu hiyo.
Manake hivyo vitu tulikuwa tunafundishwa kabla sijaanza kazi, mpaka sasa hivi nafanya kazi, vipo kama hapa Arusha nafikiri Mianzini wanampeleka sana watoto kule. Lakini huwa tunajaribu kuwaelimisha wamama hata pale wanaojifungua kwamba jamani, hakuna meno ya plastic kwa sababu wewe sio wa plastiki. Umeona? Yale ni malengelenge ambayo huwa with time yanakuja yanapasuka, jino lina erupt, linatokea. Ni kama vile unavyoona unavyopanda harage au hindi
Lavoanza kuna nini?
Inaanza kupasuka.
linavimba linatoka. Ndio the same thing.
Sasa tunakwambia mtoto wangu bana na meno ya plastiki.
Hakuna big issue.
Na kuna uwezekano wa mtoto kuzaliwa akiwa na hiyo direct, yani amezaliwa tu.
Yes, inatokea kwa watoto karibu wote. Umeona? Yaani meno yanakuwa yameshakuwa formed wiki 8 zile, mama mtoto bado yuko tumboni. Nilio miezi 2 tayari mifupa tayari imetengenezwa na meno tayari yamefanya nini? Yametengenezwa. Inasubiri eruption. Kipindi cha eruption ikianzia miezi 5 6, meno yanaota.
Yana okay.
Ni kama vile wewe umemzaa mtoto wako wa kiume. Ukimzaa anakuwa na ndevu. Au wa kike anakuwa na chuchu.
Hapana.
Lakini ule umri ukifika,
Vina nani kuata?
Inatokea.
lakini ile mbegu imeshapandwa tayari ipo, anayo.
Ipo.
Kwa hiyo inasubiri time.
Na dokta, ni lazima mtoto anapofikia ule wakati wa kuota meno augue homa au kuharisha?
Ndio. Ndio. Hivyo hilo ni swali zuri kwa sababu wamama wengi wanakosea hapo.
Mm.
Mtoto kumbuka anapopata ile kipindi, anapokuwa kwenye kile kipindi ni eruption.
Mm.
Ni meno sasa yanataka yatoke kwenye taya ya chomoze aanze kuyatumia.
Mm.
Umeshaelewa? Wa kiume hapo ni miezi 5, 6, wa kike mpaka miezi 4 wanaanza. Wa kike kidogo wako faster.
Mm.
Sasa ile unakuta mtoto anaharisha au anatapika ni kwa sababu irritation, yani yale meno yanawasha,
Yeah.
Mm.
linataka liote.
Mm.
Sasa ili liote anataka na yeye ang'ate.
Mm.
Kwa hiyo mama pale unatakiwa uwe makini sana. Umeona mtoto anashika kitu chochote anaweka wapi?
Mdomoni.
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 Sasa hebu niambie, hata mavi ukimwekea ataweka mdomoni.
Kila kitu
Mm.
Yeye anataka apate ile relief aking'ata, ndio maana utaona nguo anang'ata.
anakula.
Kwa hiyo pale ndo anapojicontaminate,
Mm.
Mm.
anapokula uchafu.
Mm.
Umeshaelewa? Akila ule uchafu ndio tumbo, utaona tumbo linageuka, anaharisha, anatapika, anaota meno huyu.
Mm. Mm.
Mm.
Homa, sema homa, joto.
Kumbe ni wewe mwenyewe mzazi kutokuwa makini.
Mhm.
Umwangalie tu mtoto akiwa katika kipindi kile asishike vitu vichafu,
Vichafu.
Sasa hivi wananunua hivi vinani fulani kama vya mipira kwa
vichuchu.
Mm.
ya watoto hivi vile vinaweza vikawa na madhara.
Sasa vile ile inatakiwa kama unampa ile ndio ina stimulate meno ya wote, lakini sasa usafi
Mm.
Mm.
tunarudi pale pale.
Kwenye usafi.
Kama unaweza unazo nyingi zile ambazo unaweza kuzisafisha, kinyonya haina shida.
Mm.
Lakini kama unamwachia siku 2 3 ana nanilio, hapo utampeleka kila siku hospitali kwamba mtoto wangu anaharisha, sijui anatapika. Umeona?
Dokta, turudi kwenye jamii yetu, kwa hii jamii yetu ambao nenda kwa bibi kang'olewe jino. Mtoto anapofikia hatua ya kung'oa jino, ung'oaji wa jino unatakiwa kuwaje? Je, apelekwe hospitali jino linapotingishika, apelekwe hospitali au afanyweje ili jino au jino litaweza kutoka lenyewe?
Jino huwa normal linatakiwa kikawaida jino huwa linatoka lenyewe kwa sababu ni muda tu ukifika.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama haya meno ya chini haya ndio yanaanza kuota kama umenotice.
Mm. Mm.
Na ndo anaanza
Meno mawili.
Yeah.
kung'oka.
Alafu anafata
Ya juu.
Ya juu.
ya juu ili aweze kukamata ile chuchu ya mama. Yaani kila kitu huwa kinafanyika kwa sababu.
Mm. Yeah, ndio kweli.
Mm. Mhm.
Umeelewa, aweze kugrab ile chuchu ya mama aweze kunyonya.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo katika kutoka nayo yatatoka kwa mtindo huo huo, yale yaliyoanza kuota
Mm.
Yanatoka mapema.
ndio yataanza kutoka.
Oho.
Swali lako ulikuwa unasemaje?
Kwamba ni sahihi kwamba apelekwe swala la kung'olewa sasa,
Kupelekwa hospitali.
Au mimi naweza kung'oa mwenyewe.
aende kwa bibi, aende hospitali au
Sasa ataenda hospitali tu kama yale meno yameotea kwa pembeni.
Mm.
mm.
Badala si ameota meno haya ya chini mawili,
Mm.
Mm.
ndio yaliyoanza.
Mm.
Sasa unaona kwa ndani kunaona kama kuna meno yameanza kuota.
Kama yeah.
Mm.
Ina maana yale meno yale yaliyoanza kuota yameshindwa kupush haya, yakalegea.
Mm.
Hapo ndo unaweza ukamleta hospitali tukamtoa.
Mhm.
Lakini meno ya kawaida ya mtoto huwa ni kama vile embe, litakuwa kidaka, litakuwa litakomaa, litaiva, litaanguka.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo yale meno ya mtoto yatatoka tu.
Kwa hiyo hakuna ukweli kwamba ukichelewa kumng'oa jino
Ndio
Wewe
kwamba yanabebana.
yanabebana
yanabebana kama hivyo nilivyokuambia. Umeona meno yameotea kwa wapi? Kwa pembeni.
kwa chini.
Kwa hiyo si kweli kwamba ukichelewa kung'oa jino la mtoto wako kwamba litaota lile ambalo la kuja kuota litaotea
Hapana. Hapana.
Linaotea pembeni.
kwa pembeni.
Hapana. Haiko hivyo. Unajua meno ya watoto haya ya utoto kabisa ni madogo. Haya permanent ambayo ni seti ya meno ya ukubwa ni makubwa kidogo.
Mm.
Mm.
Sasa normally huwa hatupendi kung'oa meno haraka kwa sababu tunasema yale ni space maintainer.
Mm.
Yanalinda ile nafasi.
Mm.
Shida ya jino ukilitoa mapema nafasi inabana, inafunga, inakuwa ndogo.
Mm.
Umeshaelewa? Na hiyo huwa tunagombana sana na wamama.
Mm.
Utasikia mtoe bwana. Yaani mama ameshakuwa daktari. Naambia sasa kwa nini umekuja huku?
Mm. Eh.
Kama wewe unajua kwa nini unakuwa little bit harsh lakini ili aelewe.
Mm.
Umeelewa?
Anakupa maelekezo Dokta mkuu.
Nimeongea na babake, babake amesema huyu mtoto asirudi bila kung'olewa.
Kutolewa.
Sasa unaambia mimi kwa nini niko hapa?
Mm.
Naomba unielewe. Kwa hiyo unakuta ni kwamba ni changamoto.
Yes.
Especially haya meno mawili ya chini huwa yana tendency hiyo, badala yale ya permanent kuyasukuma yalegee, huwa yana diverge, yanaotea kwa ndani. Umeshaona? Sasa akiotea kwa ndani anafanya haya yanakuwa magumu mpaka haya yana erupt. Sasa ukiona vile ameanza kuchungulia huku, inabidi umfuate sasa dentist, ana force anayatoa yale. Yale yanarudi kwenye nafasi yake.
Ah, okay.
Na jino liking'olewa, mfano nimemng'oa mtoto wangu jino, linachukua muda gani kuota?
Inavyotakiwa yani pale jino huwa ni likiwa limelegea vile inavyotakiwa. Unaweza ukafanya tu kama unawasha switch tap linaruka, lakini chini yake lazima ukutane na nini?
Na kingine kama kana.
Utaona kuna kitu cheupe utasema nimelivunja nini ile, kumbe ni jino lina erupt. Kwa hiyo ni pale kwa pale tu. Umeona?
Nasema kuna watoto wanakaa muda mrefu na pengo.
Uking'oa jino
Sema
Sasa ndio hiyo unakuta mzazi ameenda kwa daktari na daktari mwenyewe unakuta labda ana njaa. Anajua hii nimeletewa ni hela.
Okay.
Anamng'oa, lakini anajua kwamba anafanya makosa.
Sema likichelewa kuota.
Anakuambia tena haya matatu hapa haya ni ya kutoa. Anajua kila jino moja anapata hela. Sasa ile ni makosa.
Anapata hela.
Unajua ikitokea mazingira ya kuchelewa kuota, zamani ni inatakiwa jino hili lisiote. Au ukitaka jino lako liote, tulikuwa tunaambiwa kwamba ng'olewa unalitupa kwenye bati. Mjusi alichukue. Litaota haraka.
Sasa hayo ni mambo ya imani.
Imani hizo za zamani.
Lakini
Masuala ya nyange nyange, chukua meno yangu mabaya.
Kama mimi ukiniuliza mimi sijang'olewa meno hospitali. Niling'oa tu jino moja nafikiri nikiwa form 2 kama sikosei. Liliniuma sana. Na wala sikujua kama nitakuja kuwa daktari wa meno. Nikampele mama nikamwambia hili lazima litoke. Na nimeenda kipindi kile miaka ile kuziba ilikuwa hamna. Nikaambiwa hili lazima tulitoe.
Mtihani sana. Anyways, time sio rafiki, labda dokta tukumbushe matibabu ambayo yanapatikana pale kwenye hospitali ya wilaya, hasa katika upande wa jino, nini na nini ambacho mnafanya kwa msikilizaji anayetusikia labda anataka kukumbukia.
Okay. Huduma tunazotoa pale ni za kuziba meno, kusafisha meno, labda kutoa rangi au kutoa uchafu kama meno yanatoa damu, kutengeneza meno ya bandia. Alafu pia kuna kunyoosha meno, kunyoosha taya, labda meno yamekaa mpangilio haujakaa vizuri, pia tunafanya huduma kama hizo. Basically ni kama hizo.
Kuna mtu anaomba msaada hapa dokta, anasema nisaidie kumuuliza dokta, kuna mtoto alianza kuota meno ya juu badala ya chini.
Ndio.
Inatokea wewe pia eh?
Inatokea hiyo ni kama some sort of abnormality, lakini haina shida.
Ina madhara.
Haina shida. Ni kwamba ni jino, ni meno tu mpangilio. Lakini normally kwa tunachojua kitaalam meno lazima yaanze ya chini.
Imegeuka. Hivi ni chini ndo anaanza kuchomoza vile vibala mwezi.
Ya chini haya mbele.
So anaanza ya juu. Kama kuna hivi nani ndo anaanza meno ya juu?
Wengine wanawaita watoto kigego, sijui nini, majina mengi sana.
Hayo majina kwa majina mengi sana. Anasema vipi hapo studio? Dokta ni wa meno tu au na magonjwa yote? By Charlie wa Meru toka Ndombo Mlimani. Ni dokta wa kinywa. Yeah. Tukatuuliza swala la safura hapa. Ikawa balaa. Bwana dokta, kama kuna mawasiliano lakini muda labda utukumbushe ni lini na lini ambao huduma ya kinywa inapatikana hospitali ya wilaya?
Hapo tunatoa huduma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hizo siku ngapi ni 4, 5, 5.
Yeah, siku 5. Okay.
Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30 ndio huduma inakuwa imesitishwa mpaka siku inayofuata.
Mkapatembelee jamani, ni kama studio tu.
Karibuni sana. Karibuni sana mwenye changamoto, hata kwa ushauri tu.
Eti kama studio.
Sio lazima mtu uwe una maumivu na nini, unakuja unashauri. Wengine mimi napenda sana mtu anaopenda kufanya check up. Check up ni nzuri. Mwingine anakuambia mimi tokea nizaliwe sijawahi kupata shida ya meno. Naambia nikikucheki hapa nitakuta findings. Useme tu labda ni kama vile unaongea, lakini kiukweli lazima ufanye check up. Ni muhimu.
Kingine dokta, labda kusaidia Watanzania, kama tuko katika hali ya kawaida, siumwi na jino, Yani sina tatizo lolote la kinywa, lakini nimekaa muda mrefu sija, kazi yangu ni kupiga tu mswaki na kuendelea na maisha.
Ndio. Ndio.
Kuna dawa yote ambayo inaweza nikawa natumia labda kwa ajili ya kusukutua, kwa ajili ya kusafisha kinywa changu au kutibu baadhi ya maradhi ambayo hayajajitokeza?
Na hapo hapo tunamwongezea pia dokta, ni muda gani au dakika ngapi ambazo ni mtu anashauriwa kupiga mswaki au kutumia wakati akiwa anaswaki?
Kubrush. Muda actually ni at least kama dakika 3. Unaweza ukawa umesafisha dakika 3, dakika 4 hivi. Usije ukasema kwamba dakika 1 ile pa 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 pa, ukishaona Colgate imejaa mdomoni povu, unaona kwamba meno yameshakuwa masafi. No, jino lazima ulipige mswaki, ulisafishe kwenye surface zake, ndani, nje, juu, sehemu ya kung'atia. Ndio maana tunashauri pia kufanya flossing, ile kutoa uchafu kwenye meno. At least flossing unaweza ukafanya hata mara moja kwa siku, lakini brushing at least mara 2, kwa sababu tunajua hapa katikati watu wanakuwa busy kwenye shughuli kama hivi, mko kazini ni ngumu. Lakini kama kazini pia kuna sinki la kupiga mswaki kila baada ya kula ni vizuri. Ni utaratibu tu, ukijiwekea basi unazoea. Swali lako ulioniuliza,
Swali ni kuna dawa yote ambayo kwamba mtu
dawa ambayo labda na recommend,
yani ambayo kwa mfano kama siumwi, labda niko katika hali ya kawaida, lakini tunaamini ya kwamba kwenye kinywa labda kwa sababu ya kula unaweza kuwa umejichoma au kuna dalili yote, labda kuna bakteria yote, kwamba kuna dawa yote ambayo unaweza kutumia kusukutua tu kuweka kinywa,
ndio bila kupiga mswaki.
yani hata kupiga mswaki, yani kuweka kinywa changu kikawa safe.
Dawa namba 1 kabisa ya kinywa ni kupiga mswaki.
Okay.
Hiyo ndio dawa namba 1. Ukishaweka maeneo mazingira masafi, hiyo ni dawa namba 1. Hizi nyingine ni kama za kuongezea tu. Kwa mfano labda jino limeshatoboka linauma sasa, lazima unywe dawa. Ina maana tayari mfumo wote wa mwili umeshakuwa katika shida. Lakini kitu cha kwanza ni ku maintain cleanness. Uwe unajenga tabia kusafisha kinywa chako asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Umeona? Hata kama umekunywa pombe, umelewa vipi, umechoka, lakini kumbuka brushing it's very important.
Kuswaki.
Alafu pia check up. Yeah. Usiseme mimi sina shida, no, hiyo kitu mimi nakataa sana.
Muhimu sana.
Hata sisi madaktari wenyewe huwa tunachekiana. Bwana, nimekaa muda mrefu, hebu ni cheki.
Ni cheki. Da.
Anakucheki daktari mwenzao, rafiki yako ambaye unamwamini anakucheki.
Haya, kuna mwenye swali? Wewe ndo tulienda wote studio kwa dokta? Yeah, okay. Ni kama studio mwanangu, ukuta dokta yuko pale mtamboni.
Ana nani anacheki?
Ana kama anacheza na mimi sasa. Sima unaweza kusema karakana. Sasa kusema anachomea. Kumbe ni jino hilo.
Nafikiri nilikuwa naziba meno, nafikiri ulipokuja.
Unaisikia tu jinsi inavolia, kuna sema hivi ndio maana watu wengi wanaogopa kwa sababu, lakini kwa mfano kama mimi sasa hivi siogopi tena kwa sababu nilishapitia.
Hadi unaogopa.
Najua kabisa kwamba iko hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Lakini kwa mtu mgeni anasema ndio inalia hivi. Mara kwanza, yani kwenye familia yetu mimi peke yangu ndo na meno ya brown. Umeona?
Ndio.
Wengine wote wana meno yani ile
Yeah.
Na wote mlizaliwa hapa Arusha.
yes. Lakini wote wameng'oaga meno. Mimi ndo jino langu la kwanza daktari ndo amening'oa majuzi. Lakini wao wameshang'oa meno ya kutosha tu.
Sasa hiyo ya kubadilika rangi, wewe kuwa na rangi labda wale mengine kuwa meupe, ile inategemea na mwili unavyo tolerate yale madini.
Okay.
Kwa sababu unakuta mnaweza nyote mkazaliwa hapa hapa, lakini huyu kidogo meno yake akawa faint kidogo, huyu akawa yameungua sana. Ni kama vile malaria.
Yeah.
Kuna mwingine anakuwa na parasite wengi, lakini anatembea, anafanya shughuli zake kama kawaida, lakini mwingine parasite wachache tu, yuko hoi taabani.
Ni mayo.
Kwa hiyo ile ni body immunity, ni mwili tolerance, ile mwili unavyoweza kunanilio kuhimili ile mikiki mikiki. Ndio.
Dokta, tukushukuru sana na karibu sana kwa sababu hapa ni jirani, muda na wakati wote ukiwa na jambo la kuzungumza na sisi, karibu sana uweze kuzungumza na sisi, lakini pia tufikishie salamu hospitalini pale kwa kina Getu, tuje tuzungumze pia kuhusiana na nani Na masuala ya uzazi.
Haya, asante sana. Ndio. Ndio.
Mnamtaka daktari gani tu? Kwa sababu Dr.
Huyo wa uzazi huyo.
Zumo yuko hapa ili atufikishie.
Wa uzazi aje.
Watakuja tu, watakuja.
Maana pale ndo kwa sababu ndo najua pale ndio wako pale, kuna wazazi wanalazwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Tunataka huyo wa mambo ya swala ya uzazi.
masuala ya uzazi pia ajazungumza
Nitawafikishia tu huo ujumbe kwamba madaktari wa uzazi, labda kama mkipata specialist akija huku itakuwa ni nzuri zaidi, maana maswali ndio yatapendeza, yatajibiwa kitaalamu zaidi.
kabisa.
Ndio.
Wewe ujue kabisa kwamba ukitaka kuzaa mfanyaje?
Na mambo mengine kama
Atuambie madhara ya P2.
Pitua ngeiacha tu. Unataka kufanyaje ili Joramu iweje?
Na nimesema makusudi tu hapa.
masuala ya kalenda pia.
Kwamba nini ambayo anapaswa kutumia kalenda, ni yupi ambaye anapaswa kutumia kalenda, ni yupi mimi nikitumia njiti
Nanenepa sana.
nanenepa sana, mwingine nikitumia hiki nakuwa nakonda sana, mwingine nikitumia hiki nakuwa naingia period.
Nakonda sana.
Hizo sasa ndo tutaweza kujua kwamba huyu mtu mwili wake kwa nini hivi, kwa nini hivi. Nadhani tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Shukrani sana dokta.
Sawa. Nashukuru sana.
Bwana sawa.